Kristo asifiwe sana wasikilizaji, nawapenda sana. Karibuni kwenye mafundisho haya ya katika huduma ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Divai mpya ina maana ya ujumbe mpya kwa ajili ya mwili wa Kristo. Na sasa je, kwa leo ni ujumbe gani ambao ni mpya kwa ajili ya mwili wa Kristo? Ujumbe tulionao siku ya leo, tunataka tuone tofauti kati ya mtumishi na mhudumu. Tofauti kati ya mtumishi na mhudumu. Yamkini imempendeza Roho Mtakatifu atueleze jambo hapa. Mimi mwenyewe huwa nafurahi sana hapo msubiri Roho Mtakatifu anifunulie kwa undani jambo ambalo naliona limekaa kama vile. Kwa hiyo hapa tusikilize. Kwa nini Roho Mtakatifu imempendeza atuletee somo hili? Tofauti kati mtumishi na mhudumu. Labda kwa kifupi tu niseme mtumishi ni mtu yeyote ambaye ana elimu yoyote ya Mungu na anataka kuwashirikisha watu wengine. Sawa sawa na ile andiko amesema, na watuma mwende kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kisha wafundisha kuyashika yale ambayo nimewafundisha ni nini. Kwa hiyo mtumishi ni yule mtu ambaye au Mkristo yeyote ambaye anapeleka ujumbe wa elimu ya Mungu alionayo kwa watu wengine, huyo ni mtumishi. Na katika swala la utumishi, yamkini ndio kuna deni la Kristo wengi kwamba tutakwenda kudaiwa kama hatujamtumikia Bwana. Lakini mhudumu, kwa kifupi tu tutaangalia huko mbele. Mhudumu ni mtu anayesimama katika huduma. Anasimama aidha kama mwinjilisti ahubiri Injili, anasimama kama mchungaji achunge kanisa na kulilea kanisa, anasimama kama mwalimu afundishe neno, au asimame kama nabii atabiri, afanye unabii ambao anao, au ni mtume aweze kutoka kupeleka ujumbe mbalimbali katika makundi mbalimbali kwa lengo la kuimarisha Wakristo katika swala zima la utauwa na utumishi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti tu, lakini tutakavyokwenda kwa undani nadhani tutaelewa zaidi tofauti kati ya mtumishi na mhudumu. Mtumishi ni yeyote yule, lakini mhudumu anasimama specifically katika huduma yake. Sasa nianze tu kwa maneno machache. Ni kwa mujibu wa Biblia. Ningeomba Timothy utushikie Biblia, utakuwa unasoma. Utakuwa unasomea. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 25 mpaka 27. Tunataka tuone tunaanza na utumishi au mtumishi ni nani. Baadaye tutakwenda kwa huduma na mhudumu ni nani. Tukisoma Biblia kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 25 na 27, tutaona pale, uwe tayari kutusomea. Na kwenda kuona pale ni kwamba mtumishi ni Mkristo yeyote wa rohoni, sio mwilini. Kama Mkristo uko mwilini bado hujafikia ngazi ya kuwa mtumishi. Wa rohoni ambaye anatumika kwa dhabihu. Kwa hiyo mtumishi wa kweli ana sifa kuu kama mbili. Sasa kabla tujaziangalia hizi sifa kuu mbili, naomba tu kwanza tusome Kutoka 12 mstari wa 25 na 20 mpaka 27. Tuone pale kwamba mtumishi ni Mkristo yeyote wa rohoni. Sasa Mkristo wa rohoni ni yupi? Hebu soma hapo.
Kutoka 12:25-27, Biblia inasema, itakuwa ndipo mtakaposhika utumishi huu.
No. Mstari 25.
Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu.
Ndipo mtakaposhika utumishi huu. Kwa utumishi kuna sharti la kushika utumishi. Kuna sharti la kuwa mtumishi. Hebu rudia huo mstari huo ili sasa tuone sharti ni lipi. Soma.
Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi.
Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi. Nchi gani?
Bwana atakayowapa.
Bwana atakayowapa
kama alivyoahidi.
Kama alivyoahidi. Kumbe ni nchi ya ahadi, ni nchi ya ahadi. Hapa ni Biblia kama vile inaandikwa kama ni Waisraeli wanaambiwa, lakini Waisraeli kiroho ndio sisi sasa. Kwa hiyo nchi ya ahadi hapa yamkini wako Misri, sijui wako jangwani, sijui, lakini kwa vyote vile inaelekea hawajafika Kanaan. Nchi ahadi ni Kanaan. Sasa Biblia inasema kwamba tutakapokuwa tumefikiria nchi ya ahadi Kanaan, ndipo tujue kwamba sasa tumequalify kuwa watumishi. Ina maana gani? Misri, nchi ya Misri maana yake nini? Misri ni maisha ya upagani, maisha ya dhambini kabla ya wokovu, ndio maana ya Misri. Sasa Injili ikahubiriwa kule, na Musa. Waisraeli wakaamua kwenda kumfanyia Mungu, kumtolea Mungu sadaka jangwani. Hiyo ndio kama kuokolewa. Kwa hiyo wakatoka Misri wakavuka bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inasimama na makao ya samaki wa baharini ambao Yesu alimwambia Petro kwamba Petro, ulikuwa unavua samaki, sasa utavua watu. Sasa pale ni Mungu anakwenda kuvua wana wa Israeli kwa kuwavusha bahari ya Shamu, kuwatoa Misri dhambini mpaka jangwani, mpaka jangwani. Kwa hiyo wanavuliwa toka Misri, kama ni wanavuliwa kupita katika wanavuliwa katika ile bahari ya Shamu. Wanatoka Misri, wanapita bahari ya Shamu, wanafalishwa na samaki ambao wanavuliwa sasa toka katika bahari ya Shamu kufika kupelekwa nchi kavu, nchi ya jangwa Sinai. Kwa hiyo lile tendo la kuvushwa bahari ya Shamu linaashiria samaki kuvuliwa kutoka baharini. Kwa hiyo ni watu wapagani kuokolewa kutoka upaganini Misri, alafu wanaletwa sasa jangwani. Sasa jangwani ni nini? Jangwa ni maisha sio ya upaganini tena, hapana, ni maisha ya Ukristo. Ukristo utaita Ukristo mchanga, ni maisha ya Ukristo kwa ujumla, ni maisha ya Ukristo. Tumetoka kwenye upagani, kwa maana baada ya kuvuka bahari ya Shamu, Waisraeli waliona muujiza mkubwa sana ambao Mungu aliwavusha kwa ajabu, alafu akaua majeshi ya Misri, wakashangilia sana Waisraeli. Miriam tunajua pale ambavyo aliimbisha wimbo wakacheza wana Israeli kwa furaha kubwa. Pale ni walipoongezewa imani kwamba hakika kuna Mungu wa Israeli. Kwa hiyo kuokoka toka upaganini ni kuamini kwamba kuna Mungu. Ambao hawajaokoka ni wale ambao hawajaamini kuna Mungu. Kama wanaamini kidogo sana, mashaka mengi, lakini walipovuka bahari ya Shamu wakawa wameamini kikamilifu. Kwa hiyo ndio maana ya kuvuka bahari ya Shamu, kuvuliwa kama samaki na kuwekwa jangwani. Jangwani ni kwamba wametolewa katika maji samaki, wameletwa katika nchi. Sasa kuna andiko linasema vitambaavyo juu ya nchi. Vitambaavyo juu ya nchi ni wale wale samaki wamevuliwa, sasa wanatembea kwa matumbo yao, wanataka kurudi baharini. Ni Wakristo ambao wameokolewa wanapoambiwa kwamba sasa maisha ya wokovu ni kujikana, ni kujitenga na mwili, ni kusulubisha mwili, ni kuchukia nafsi yako, kumpenda Mungu, kuchakaza utu wa nje, ili uandani ufanywe upya. Haya Yanasumbua watu, yani hii funga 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 ili kushinda mwili au kupunguza nguvu ya dhambi ya mwili. Funga funga hii wengi sana inawasumbua. Sasa wanaposema vitambavyo juu ya nchi, ni Wakristo sasa hawa ambao wamevuliwa toka baharini, wako nchi sasa, ni Wakristo, lakini bado wanashindwa kuacha kufunga. Kwa hiyo wanatambaa kwa matumbo, wanaishi kwa kula, wakitaka kurudi Misri, wakitaka kurudi baharini Misri. Na ndicho kilichotokea pale jangwani. Hatimaye wakagawanyika makundi mawili, anasema nataka kurudi Misri, anasema bwana sisi tunataka kusonga mbele. Hii ndio maana yake. Sasa jangwa ni maisha ya Ukristo wa mwilini. Hawajawa wafungaji, bado wanatembea kwa matumbo yao, wanatambaa kwa matumbo yao. Pale Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, vitembeavyo kwa matumbo yao ni Wakristo ambao wanaishi kwa kula, hawajajikana bado, hawajaanza kufunga bado, wananyemelea kama vile wanataka kurudi upaganini. Maisha ya kula ni maisha ya kipagani. Hata kama umeokoka kuna kula kula hufungi, maana bado maisha yako yanafanana sana na maisha ya kipagani, kwa sababu wapagani ni walaji, hawafungi. Lakini Wakristo tunapaswa kubadilika, kuvua utu wa kale, kuvaa utu mpya. Kuvua utu wa kale, kuvaa utu mpya. Utu wa kale ni ule mwili wa asili kwa nao wenye maguvu ya asili. Tuachane na ule, tuvae mwili ulio mnyoofu, uliotulia, mwili ambao hauna maguvu, mwili ambao umetulizwa kwa ufungaji, hauna manguvu yale ya kidunia. Amina. Kwa hiyo ndio Wakristo wa mwilini. Jangwani Wakristo wa mwilini. Misri wapagani, jangwani Wakristo wa mwilini. Sasa baada ya kufuzu maisha ya jangwani, wale ambao wanashinda wasimezwe kwenye ardhi. Walioshindwa kabisa walimezwa kwenye ardhi. Waliomezwa kwenye ardhi ni wale Wakristo ambao wamegoma kabisa kuwa wafungaji. Kwa hiyo ardhi na wameza, wanakuwa ni Wakristo wa kuzimu. Kwa hiyo Wakristo ambao wamekulia wokovu wa kimwili wako kuzimu, wamemezwa na bahari. Sorry, wamemezwa na ardhi jangwani bahari. Musa kapiga fimbo, maana yake wakalalamika, unatusumbua sisi, kwani Misri, kwani Misri hakuna makaburi? Wewe unataka kutupeleka wapi huko, unatusumbua sumbua? Akashtaki kwa Mungu, akasema haya, watenge makundi mawili, wanaotaka kusonga Kanani mkono wa kuume, wanataka kurudi Misri mkono wa kushoto. Wakafanya hivyo, kina Kora mkono wa kushoto. Musa kaonyesha fimbo, ardhi kachama, wakamezwa. Wale wanakuwa ni Wakristo wa mwilini koko ambao wamegoma, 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 hawataki kufunga. Wamegoma, wamegoma, wanasema kwenda mbinguni sio kufunga. Kwenda mbinguni lazima ufunge, lazima utoke mwilini, lazima usurubishe mwili. Unausurubisha mwili kwa kufunga. Tafadhali, lazima ushiriki mateso ya Kristo. Kushiriki mateso ya Kristo ni kufunga. Ndipo napoanza safari kamili ya mbinguni. Vinginevyo unatambaa kwa matumbo yako hapa hapa, hujaanza kupaa. Sasa wale samaki ambao wanatambaa kwa matumbo yao wakishindwa kurudi baharini wanakufa. Wakifa wanabadilika, kwa Kiingereza tunasema wana mutate, wanatoka katika state ya samaki wanakuwa ndege, wanaota mabawa, ndio wanaanza safari kwenda mbinguni. Baada ya kuwa vitambavyo juu ya nchi, sasa wanageuka kuwa ndege wa angani. Sasa ndege wa angani ni pale ambapo wameshinda maisha jangwani na wamekubali kuwa wafungaji, kwa hiyo wakavuka mto Jordan kuingia nchi ya Kanani. Kwa hiyo Kanani ndio maisha ya rohoni. Sasa Kanani maisha ya rohoni ndio nchi ya ahadi. Kwa hiyo nchi ya ahadi Kanani maana maisha ya rohoni kwa Wakristo. Maisha ya ahadi na Mungu ni maisha ya rohoni, maisha ya ufungaji. Kufunga ni kujidhabihu. Sasa Zaburi 50 mstari wa 5, maandiko yanasema wazi kwamba wacha Mungu ni wale ambao wamefanya agano na Bwana kwa dhabihu, kwa kufunga. Tena dhabihu gani? Ebrania 10 mstari wa 12 anasema dhabihu moja idumuyo hata milele. Dhabihu idumuyo hata milele ni mfungo udumuyo hata milele. Ukoje?
Kama nafunga Alhamisi, Mungu nitakuwa nafunga kila Alhamisi, ni Alhamisi, kila Alhamisi lazima ufunge. Ukiacha kufunga Alhamisi ukaanza kula wiki nzima, ni kwamba unakuwa backslide, umerudi nyuma. Sasa unakuwa tangu ufungaji wa siku moja kwa juma mpaka unakuwa unaongezeka unafika ufungaji wa siku zote 7 kwa juma, ndio kukua kiroho katika jinsi ya utauwa. Kwa maana unapofunga ndipo roho za Mungu zinaingia ndani yako na zinakutakasa na kuongoza, na ongozwa na roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Roho saba. Ukiwa na roho moja tu ya Mungu ndani yako ndiye anayekuongoza. Roho nyingine sita haziko ndani yako. Unaongozwa na karoho kamoja tu kati ya roho saba. Unakuwa unapata utakaso mdogo sana. Ongozwa na roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ni kweli mwana wa Mungu lakini mchanga. Siku mbili kwa juma mchanga mkubwa kidogo. Siku tatu kwa juma mteule. 4 mteule. 5 mteule mkubwa. Fika siku 6 umetoka kwenye uteule, unaingia kwenye ufalme na ukuhani kwa Mungu. Siku ya 6 na siku ya 7. Ndio kukua kiroho. Kukua kiroho ni kuongezeka kwa roho wa Mungu ndani yako. Na kinachoongeza ni ufungaji. Ufungaji gani? Ule wa dhabihu idumuyo hata milele. Agano. Kufanya agano na Mungu kwa dhabihu. Mkristo mtakatifu mtaua ni yule ambaye amefanya agano na Mungu kwa dhabihu. Yaani amefanya agano na Mungu kwa ufungaji. Ufungaji gani? Kwa dhabihu moja idumuyo hata milele. Hata Yeremia 36, ni Yeremia no, Yeremia 50 mstari wa 5. Naye inazungumza pale. Yeremia 50 mstari wa 5. Naye inazungumza kwamba milima ya Sayuni ni kwamba tuielekee, yani ufungaji. Milima ya Sayuni ni mifungo. Tuelekee huko na tudumu huko na tusije tukasahau. Soma pale. Kwa hiyo hapa najaribu kufafanua tu swala zima kwamba mtumishi ni ambaye amefika nchi ya ahadi. Kwa mtumishi lazima sifa ya kwanza uwe rohoni, uwe umefanya agano na Mungu kwa dhabihu moja idumuyo hata milele. Uwe umejikana, umesulubisha mwili, umeuvua utu wa kale. Uwe umempenda Mungu kuliko nafsi yako. Ndio hapo una qualify kuitwa mtumishi. Sasa mtumishi sio utumishi. Mtumishi sio utumishi. Utumishi ni kusimama madhabahuni ukiwa umefunga. Sasa utumishi ni kusimama madhabahuni ukiwa umefunga. Sasa tusomee hapo kwamba utumishi nini? Utumishi ni dhabihu. Utumishi ni kufunga. Yaani usimame madhabahuni umefunga ndio utumishi. Mtumishi uwe rohoni. Lakini ili utumike madhabahuni siku na saa unakwenda kutumika lazima uwe umefunga. Hebu tusomee Timotheo pale.
26.
26.
Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza,
Watoto wenu washirika wenu watakapowauliza,
nini maana yake utumishi huu kwenu?
Je, ni nini maana ya utumishi kwa Mungu kwetu? Ni nini maana ya utumishi?
Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
Ndipo tuwajibu ni dhabihu. Ni dhabihu ya Pasaka Bwana. Dhabihu ya Pasaka ni kuchinja, kuchinja mwili, kusulubisha mwili. Ndio.
kwa kuwa alipita juu.
Imetosha. Kwa hiyo utumishi ni dhabihu. Ndivyo tunavyoambiwa katika kitabu hapa Kutoka 12, 25, 27. Ninapozungumza hivi naomba ieleweke kitu kimoja. Mimi nishangaa Mungu akaniambia kwamba Chisanga, hivi unajua kwamba watu wanakwenda shule za Biblia hata hawajui Biblia ya kwamba mtumishi ni nani? Wanadhani mtumishi aliyeitwa, umeitwa, ishakuitwa nini? Yaani, lakini Mungu akasema kwamba hii kipengele hiki Kutoka 12 mstari wa 26 na 27 ndio definition kubwa, ndio maelezo makuu kuhusu mtumishi ni nani. Utumishi ni dhabihu. Dhabihu ni kufunga. Itoeni miili yenu dhabihu, ndio ibada yenye maana, ndio utumishi wenye maana. Lakini watu si ni kulogwa ni nini? Wamesema dhabihu ni fedha. Fedha. Watu mbona tunapenda fedha namna hii jamani? Dhabihu ni fedha. Ibrania inagoma, Ibrania 5 mstari wa kwanza. Tunapokwenda ibadani tuwe na mambo mawili. Matoleo ndio fedha na dhabihu kwa ajili ya dhambi, funga kwa ajili ya dhambi. Sasa tangu lini dhabihu iwe fedha jamani? Ndio maana mambo yanakuwa magumu namna hii. Ndio maana watu wanakwenda vyuo, wanamaliza, wanapata na madegree na madiploma, na ma PhD in divinity na kadhalika, lakini ni theoretically tu, yani practically they don't know the truth about serving God. Hajui kweli juu kumtumikia Mungu.
Kwa sababu utumishi ni dhabihu na dhabihu ni kufunga. Kwa hiyo utumishi ni kufunga. Kama hufungi huwezi kufanyika mtumishi kwa sababu utakuwa mwilini. Na wewe huwezi kusimama madhabahuni kumefunga. Hebu tusomee pale Yeremia 36:6 kwamba mtumishi wa kweli ni lazima asimame madhabahuni akiwa amefunga. Mtumishi wa kweli ni lazima asimame madhabahuni akiwa amefunga. Siku ya kufunga ndio usimame madhabahuni. Soma.
Basi enenda wewe ukasome katika gombo la chuo.
Ni mimi naambiwa kwamba nikasome katika Biblia, yaani nikafundishe madhabahuni,
Ambacho umeandika ndani yake.
Masomo ambayo nimeandaa toka kwenye Biblia, nimeandaa hapa haya,
Maneno ya Bwana yaliyotoka kinywani mwangu,
yaliyotoka kinywani mwa Roho Mtakatifu, ndio
ukiyasoma katika masikio ya watu,
tukiyasoma sasa katika masikio ya watu
ndani ya nyumba ya Bwana, siku ya kufunga.
ndani ya nyumba ya Bwana, Siku ya kufunga. Hivi hapa napohudumu ninapaswa niwe nimefunga, na nimefunga kwa sababu ndio agizo lenyewe. Kama nashirikisha maneno nimekula, ni ibada ya sanamu, sio ibada yenye maana, ni ibada ambayo haina maana, nipoteza muda. Wapendwa. Kwa hiyo hapa nataka sasa nisisitizie point moja hapa, nifanye kama narudia ili niweke ikae vizuri. Tunazungumza juu ya utumishi au mtumishi. Kwa mujibu wa Biblia Kutoka 12:25 mpaka 27, mtumishi ni Mkristo yeyote wa rohoni, yani aliyefika Kanani, sio aliye Misri wala jangwani. Aliyefika Kanani ni wa rohoni, ambaye anatumika kwa dhabihu na anatumika kwa kufunga. Kwa hiyo mtumishi wa kweli ana sifa kuu mbili. Mtumishi wa kweli ana sifa kuu mbili. Ya kwanza, yuko rohoni, yani ni mcha Mungu ambaye amefanya agano na Bwana kwa dhabihu moja idumuyo hata milele. Tusomee Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Anasema yuko rohoni, yani ni mcha Mungu ambaye amefanya agano na Bwana kwa dhabihu moja idumuyo hata milele. Soma.
Nikusanyeni wacha Mungu wangu.
Mungu anatuambia sio watumishi, tukusanye washirika, tumkusanyie Mungu washirika kwenye ibada zetu, wakoje?
Waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Yaani wanapokuja ibada wao wamefanya agano na Mungu kwa dhabihu, wao wamefunga. Wajue kwamba kila wanapokuja ibadani lazima wawe wamefunga. Na sasa anasema huo ufungaji huo iwe ni agano la milele, kwamba agano la milele kwamba ukisema katika ibada zetu zote kila tunapokuja ibadani lazima tuwe tumefunga. Kwa hiyo ibada zetu zote za Jumapili, zote za Jumatano tuwe tumefunga. Ndio dhabihu idumuyo hata milele. Ebrania 10 mstari wa 12. Funga idumuyo hata milele. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya mtumishi. Yuko rohoni kwa dhabihu idumuyo hata milele. Amefanya Mungu, amefanya agano na Kristo kwa dhabihu, kwa mfungo udumuo hata milele. Sifa ya pili, mtumishi wa kweli hupanda madhabahuni pa Bwana kwa kibali. Hebu tusomee Isaya. Isaya 60 mstari wa 7. Hupanda madhabahuni kwa kibali, na kibali ni dhabihu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndio ibada yenye maana, ndio mimbari yenye maana, ndio madhabahu yenye maana. Vinginevyo ni madhabahu ya Baali, lakini kama ni madhabahu ya Kristo, upande madhabahu na dhabihu umefunga. Soma pale.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayoth watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali.
Haleluya. Ndio hiyo. Watapanda juu ya madhabahu ya Bwana kwa kibali. Sasa wewe unapanda kwenye madhabahu ya Bwana, mwingine anabeba na chupa kabisa ya maji. Si uchuro wa ajabu sana huo? Hii ni uchuro wa ajabu sana. Mwingine asubuhi anapiga breakfast nzito, chapati nzito, mandazi na vitu kama hivi, na viporo vya wali na miguu ya kuku anakula. Alafu anajisikia anaona ana nguvu, adhani zile nguvu za mwili ndio nguvu za roho. No. Maandiko yanasema unapokuwa dhaifu katika mwili ndio una nguvu katika Mungu. Mungu akamwambia Paulo, nina nguvu ndani yako wewe unapokuwa mdhaifu katika mwili.
Mungu ana nguvu ndani ya mtumishi wa madhabahu anapokuwa mtumishi anapokuwa mdhaifu katika mwili, na udhaifu katika mwili kwa kufunga tafadhali, ni kwa dhabihu tafadhali, na ndio utumishi. Kwa hiyo unarudia hapa kwamba sifa ya pili ya mtumishi, hupanda madhabahuni pa Bwana kwa kibali, Isaya 67, yaani kwa kufanya huduma zake siku za kufunga, Yeremia 36:6 tumeshasoma pale. Kufanya huduma zake siku za kufunga, Yeremia 36:6, wapendwa. Na hivyo kutoa mwili wake kuwa dhabihu hai takatifu, ili ibada yake iwe yenye maana. Vinginevyo ibada yake kama simama amekula, ibada yake haina maana. Haina maana. Ungesema ibada ya sanamu haina maana. Ni Warumi 2:11. Hapa tumeeleza mtumishi, utumishi na mtumishi, tofauti ya mtumishi na mhudumu. Tuko kwanza kwa mtumishi. Kwa mtumishi ni mtu yoyote ambaye yuko rohoni na anamtumikia Mungu kwa kupeleka ujumbe wa elimu ambao Mungu amempa. Ni pale katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Enendeni ulimwenguni kote mkafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika ambayo nimewaambia ninyi muyashike. Kwa tupeleke yale ambayo tumeambiwa tuyafanye, tuwapeleke na wengine. Huo ndio utumishi. Huo ndio utumishi. Kwa mtumishi anasimama madhabahuni amefunga. Lazima kwanza awe rohoni, na ya pili asimame madhabahuni amefunga. Ndio hizo, narudia. Mtumishi mawili. Kwanza awe rohoni. Awe mcha Mungu kwa mujibu wa Zaburi 50 mstari wa 5. Ndio kuwa rohoni huko. Unapokuwa una utaratibu wa kufunga kwa juma siku kadhaa siku kadhaa. Halafu ya pili, unaposimama madhabahuni umefunga. Hata kama unaishi rohoni, lakini siku unapokwenda kusimama madhabahuni ukila hufai. Lazima ukisimama madhabahuni siku ambayo umefunga. Yeremia 36:6 ndio sifa kubwa za utumishi. Haya, tuende tuangalie mhudumu ni nani? Kwa mujibu wa Biblia Efeso 4, tusomee pale Efeso 4:11. Kwa mujibu wa Biblia Efeso 4:11, mhudumu ni mtumishi mwenye huduma japo moja kati ya huduma kuu tano. Tusomee pale huduma kuu tano. Ni kwamba uwe na moja. Japo uwe na moja kati ya hizo. Tusomee pale.
Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Moja. Haleluya. Kwa hiyo hizi zinaitwa huduma tano. Huduma tano. Tutaona huku mbeleni. Huduma ya uchungaji inabeba hata huduma ya askofu, kwa sababu mchungaji anachunga kundi moja, lakini askofu anachunga makundi kadhaa. Ndio maana huduma ya askofu hajaorodheshwa hapa katika jumla ya huduma tano, kwa sababu imefichama ndani ya huduma ya uchungaji. Alafu huduma ya wazee imefichama ndani ya huduma ya walimu, kwa sababu mwalimu anahudumu neno la Mungu katika madhabahu. Mzee, no, sio mzee, samahani, kiongozi. Excuse me. Huduma ya kiongozi, sio mzee. Huduma ya kiongozi. Huduma ya kiongozi imefichama ndani ya huduma ya mwalimu. Mwalimu yeye anahudumu neno madhabahuni kama kuhani. Lakini kiongozi naye anasimama madhabahuni na kuhudumu sauti ya Mungu. Anahudumu sauti ya Mungu. Mwalimu anahudumu neno la Mungu. Kiongozi anahudumu sauti ya Mungu kwa ajili ya kanisa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa ajili ya uongozi wa Roho Mtakatifu katika kundi. Na ndio huduma ambayo haipo katika ibada nyingi, katika madhehebu mengi. Huduma ya sauti ya Mungu katika madhabahu. Ikiwepo nabii nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Ndio sauti ya Mungu, ndoto na maono. Kushirikishana ndoto na maono. Ni nani anaweza kushirikisha ndoto na maono? Ni nani anaweza kaa Yusufu? Nani anaweza kaa Daniel katika kundi? Tuko wako wapi kina Yusufu na Daniel? Tatizo hatunao. Ndio maana huduma ya wazee, huduma ya viongozi haipo katika makundi.
Viongozi ambao wanaongoza kundi kwa sauti ya Mungu.